Iliyotuwezesha leo kuongezewa wahudumu au wachungaji katika kanisa. Tumepata wadogo, tunaita miche midogo. Hivyo wanetu au wadogo zetu wanapoongezeka, sisi tuna shangwe kwa sababu kanisa linakuwa. Na kama kanisa linakuwa, mzigo unakuwa mwepesi, uchungaji unaenda kustawi. Karibuni wadogo zetu. Mheshimiwa Baba Mkuu, hongera sana. Ungekosa watoto leo hapo, nadhani pressure tungeenda kupima tungeona imeongezeka. Kwa sababu hao watoto wasipokuwepo, maana yake ukuaji wa shirika unakuwa hapo. Wapendwa wazazi, tunasema asanteni sana kwa sababu mmetambua nia ya mambo haya na kuja kwenu manake mmetuunga mkono. Mngekuwa hamkuunga mkono, hamngekuwepo. Tungekuwa sisi na vyombo vyetu vya muziki tumetanda altare, lakini wakuja kushuhudia hawapo. Baba Mkuu amejieleza wazi kazi yetu. Hivyo vingine vinavyotukuta ni kutuwezesha ili tuweze tukatumikie vizuri, kwa sababu mashirika yetu ni ya utume na umisionari. Hivi tunapoenda kwenye utume wa misionari tunakuwa tumewezeshwa ili tukakutane na watu mbalimbali, lakini sio lengo kuu lililotuleta hapa kwamba sisi tumekuja kusoma labda kujifunza kazi kubwa sana mbalimbali ili sisi tukawe mamilionia tukawasaidie. Sisi tunasaidia ulimwengu kwa ujumla. Lakini ambacho pia ningeweza kusema leo, nilikuwa na tafakari nilipoketi nikiwaangalia hawa wadogo wanapomwambia Yesu katika ulimwengu huu. Nikachukulia walikuwa kwenye kitalu. Miche ilikuwa kwenye kitalu imeoteshwa, inamwagiliwa, inawekwa mbolea, inawekewa viuatilifu, wadudu wasivishambulie. Sasa viuatilifu hivyo vimekuza miche minyororo, inamelemeta, imestawi, ina afya njema. Ukiitazama unaionaje? Sasa hiyo miche inaenda ikanyanyuliwe kwenye kitalu pale, inaenda ikapandikizwe shambani. Hivi saizi wanaenda kwenye shamba la Bwana. Sasa wanapoenda hiyo miche ikapandikizwe shambani, kule shambani kuna huwa tunaweza kuweka fire line ili ule moto unapokuja usije ukaunguza mazao yale yaliyopandikizwa wapi? Shambani. Tunaenda tukapalilie, tunaenda tukaweke viuatilifu, tunaenda kule shambani. Kuna adha nyingi. Unaweza ukakuta miche yetu imepulizwa na upepo. Si mnaona sasa masika eh? Upepo unapuliza mpaka inainamishwa. Unaweza ukaenda kule shambani ukakuta mvua ya mawe. Mnakumbuka juzi juzi limedondoka likipua fulani, waliokuwa Mafinga kule waliona mawe yalikuwa mabonge kama sufuria. Mimi sijawahi kuyaona tangu nazaliwa, ila safari hii tumeona mvua inaanza kwa mawe makubwa, ambayo yale mawe makubwa kama yakiendelea sijui kama tutasurvive. Sasa yale mawe yatalikuta shamba, si linanyesha mvua wako shambani. Lakini nilichofurahi zaidi nikasema Fireline wamefunzwa Biblia, wamefunzwa mbinu za midani, wamefunzwa namna ya kukwepa yale mawe usije ukabondwa kichwa. Tumejifunza namna ya ile miche kutopukuta majani yote, kwa sababu hata tunapopukutika, si mnaona wakati wa kiangazi tunapukutika mpaka unaweza ukakuta mti umebaki tu, lakini bado una matunda. Kwa hiyo mimi binafsi nilivyokuwa nikitafakari ndani ya kanisa hili leo, ninawaombea vijana. Hayo mlioyashika sio madogo, ni makubwa, na yanaenda kuunganishwa na ulimwengu. Na ulimwengu wa sasa unahitaji kelele. Ukienda kimya kimya hawasikii. Tunahitaji kelele, lakini zile kelele zisimharibie tembo kunywa maji, zile kelele za chura, kelele zile nyingi tukazi.